Baada ya timu ya wanaume ya voliboli kushindwa kufuzu kwa dimba la dunia litakaloandaliwa mwakani, akina dada wataanza kampeni yao ya kufuzu siku ya Jumapili tarehe 16 katika ukumbi wa Kasarani. Kina dada hawa wanatarajiwa na wengi kujikatia tiketi na huenda matokeo yao yakawa mazuri zaidi mwaka huu.
Baada ya timu ya wanaume kukosa kufuzu kwa kombe la dunia, akina dada wa Kenya wana ari ya kutoa ushindi pale michuano yao ya kufuzu itakapong'oa nanga Jumapili tarehe 16 Februari. Tayari akina dada kutoka Senegal chini ya mkufunzi wao Sene Amadu wamo nchini na wamepigia upatu timu ya Kenya kutoa nafasi ya kushiriki kwenye kipute cha kombe la dunia.
We know that it will be very difficult because we find a very strong team. I mean Kenya team.
Timu itakayowakilisha Kenya kwenye michuano hii itakuwa chini ya kocha David Lung'ao. Wachezaji ni Jane Washu, Janet Wanja pamoja na Esther Wangechi na Violet Makuto upande wa kulia, huku Masi Moim, Evelyn Makuto, Monica Biama wakiwa upande wa kushoto. Braxidi Zagala anasalia kuwa nahodha na pamoja na Elizabeth Nafula, Ruth Jepngetich, Diana Kisa na Joan Jelagat wakitarajiwa kudhibiti sehemu ya kati. Timu hii ina imani ya kufanya vyema mwaka huu.
Tumefanya kazi nzuri sana kwa muda wa miezi 2, tumejaribu kuweka timu pamoja, na hata coach Lozano kutoka Argentina alipokuja alifurahia sana vile amepata hali ya wachezaji iko.
Akina dada hao wamenufaika na mafunzo kutoka kwa Muaustralia Raul Lozano na wanakisia kuwa hali hii itainua matokeo yao.
Ametufunza reception, venye mtu anaweka posta ya kureceive, alafu blocking, venye unaweza soma seta wa hiyo timu ingine kitu yenye anafanya.
Timu zitakazoshiriki pamoja na Kenya ni Tunisia, Ushelisheli, Uganda, Msumbiji, Cape Verde pamoja na Senegal. Moses Wahisi, KTN Michezo.